Nikwambie, kitakachotufikisha mbinguni ni imani. Imani, imani. Tunapoamini, sisi ni wanadamu, kuna mahali tunapita, kuna mahali tunakanyaga bila kujitambua au kwa kutambua, lakini anasema kila ajaye kwangu sitamtupa wala sitamwacha wala sitampungukia, kwa sababu hata majina yetu ameandika kwenye kitanga cha mkono wake. Ndio maana nilikwambia, nilikusihi sana Ijumaa, nilikusihi sana Ijumaa, njoo usikose, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunakwenda kuvitengeneza. Maandalizi jamani, kila jambo lina maandalizi. Kweli uongo? Kila jambo lina maandalizi. Sasa unaona, zamani sisi ilikuwa ukiandaa vitu anasema nini? Uchulo. Usiandae uchulo. Na kweli tulikuwa hatuandae. Unaandaa tu kimya kimya. Unaandaa tu kanga za nepi, vitenge vya nepi nini, lakini huendi kununua nepi yenyewe kabisa. Otherwise uweke fedha. Kwa sababu gani? Wanasema uchulo. Sasa hebu angalia, tulikuwa hatujakombolewa na tulikuwa tunaamini, na watu wengine walikuwa wanaamini. Mtoto wako akizaliwa akiwa mwembamba, wewe ndio ukamwogeshe madawa, ukafanya. Ndio maana mtu anaweza akasema, yani mtoto wa fulani mnene mzuri, madawa yale wewe unakwenda kumvalisha mpaka madawa kiunoni, mikononi, ya nini? Alivyokuwa huko ulimvisha nini? Ulimwekea kinga gani? Sasa leo kwa nini usimwamini yeye aliyemlinda mpaka akampigania? Kwa hiyo tuko kwenye maandalio. Haleluya. Tuko kwenye maandalio ya imani, tukiamini kabisa kwamba kuna vitu vinakwenda kutendeka, lakini kama kwa mtu anayeamini. Haikuwa rahisi Danieli kuwekwa kwenye tundu la simba. Simba wale wakamlinda, akawa anachezea masharubu usiku kucha. Mfalme hana amani, analia. Mfalme anaweweseka, anasema sasa jambo litakuwaje? Mbona hii vita ya ajabu? Yeye Danieli hana wasiwasi. Mtu mwenye imani hana hofu. Anaiamini imani yake, hana hofu, hana wasiwasi. Hata wajipange maadui makumi elfu kupigana naye, bado moyo wake hauogopi. Waoga na wasioamini kwao ni kwenye ziwa la moto. Imani inatutengenezea mioyo safi, barikiwe. Inatutengenezea misimamo, inatutengenezea ujasiri, inatutengenezea furaha, inatengenezea kujiamini, inatutengenezea vitu vingi. Imani. Barikiwe na Bwana Yesu. Kwa hiyo kumbe imani ni maandalio. Unachokiamini ndio kitakachotokea. Usipoamini hakitatokea. Kwa hiyo unaoneje, uamini au usiamini? Wengine wanaamini lakini wakipita sehemu fulani ameshagafilika. Oh, mimi naona hapana. Mimi naona kitu hiki hapana. Mbona Mungu ameniacha? Nataka nikwambie, wakati wa imani ni wakati wa mapito makubwa sana. Kama una roho ndogo unaweza ukakata tamaa. Haleluya. Angalia kipindi cha imani. Angalia kipindi cha imani. Wewe mwenyewe shahidi. Mangapi yanayokutokea? Mangapi yaliyotutokea?
Mengi.
Mangapi yanaendelea kutokea?
Mengi.
Yote hii Bwana anapima imani zetu, aone kweli tunaamini au amini. Ukishakasirika, ukikata tamaa, shetani naye ndio anasema mimi ndio nilikuwa nakutaka.
Amen.
Shetani anataka tukatishe tamaa, lakini ashukuriwe Baba mbinguni.
Amen.
Amesema njoo tuhojiane, nikumbushe, eleza shida zako.
Yes.
Kipindi hiki unaweza ukaacha hata wokovu.
Amen.
Kama una roho ndogo unaacha wokovu. Unasema kuna faida gani? Huyu ukimsalimia shalom kanuna. Huyu ukifanya hivi kakasirika. Huyu kanitukana, hujatamka hata neno. Tayari amesha shetani amemwambia hebu unda sentensi fulani ilete maana kwenye maisha yako ili siku ikamilike.
Amen.
Nataka nikwambie siku haikamiliki kwa jambo kama hilo. Wewe sema mimi ninachojua jambo moja tu.
Yes. Amen.
Nataka tuojiane na Bwana.
Amen.
Ameniruhusu, amenipa kibali.
Amen.
Tena mengine amesema nimkumbushe, hata nisiyoyajua amesema nimkumbushe. Haleluya. Wengine wanaota mandoto ya ajabu. Yote kukukatisha tamaa kwenye imani. Kinachotafutwa ni imani ile ambayo iko ndani yako. Kila mtu ana imani yake kwa jinsi anavyoamini. Kila mtu ana viwango vyake vya imani. Kiwango cha imani yangu mimi sio kiwango cha imani yako wewe.
Na kiwango cha imani yako wewe sio kiwango cha imani yangu mimi, lakini wote tumekuja kujenga mwili wa Kristo kupitia imani, kwa kumshuhudia yeye. Imani inajishuhudia yenyewe. Hebu tufungue kitabu cha Isaya mlango wa kwanza. Leo nitakuwa na mistari mingi. Tunataka tuone imani zetu leo tunapoenda kuhojiana. Kila mtu nilikwambia andika maombi 10. Sadaka yako weka bahasha nyingine, na maombi yako weka bahasha nyingine. Ina maana kwa sababu hatutaki tufungue maombi yako tuyaone, hapana. Isipokuwa unajua kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana siri yake, si ndio? Mpelekee Baba wa mbinguni. Wengine hawaandiki hata jina. Kwa hiyo hata malaika hawakujui. Kwenye sadaka hawaandiki jina, kwenye maombi haandiki jina, anasema naleta staili yangu. Kwa hiyo hata malaika hawakujui. Wanauliza huyu ni nani aliyeandika hizi hoja? Kweli hoja kaleta, lakini hizi hoja zina maana gani? Ni za nani? Alikuwa anahitaji nini? Tumesema usipeleke malalamiko, mkumbushe. Isaya 1 mstari wa 3 anasema, ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Hebu ona, kuna vitu ambavyo anavithamini au vinamthamini Bwana. Tunapokataa kutii maagizo yake ni sawa na kuwa na ufahamu finyu. Kumbuka Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu. Kutuokoa kwenyewe ni jambo la ajabu. Kama kuna neema na baraka ambayo tumekwenda kuipata ni baraka hii ya wokovu. Tazama, mara nyingi sana tumepoteza ujuzi wetu ambao Mungu ametuumbia, tumepoteza. Anasema hawa wanyama wanajua. Jumapili tuliona kupondeka kwa Isaya, mpaka Mungu anamwambia avue nguo, atembee bila nguo ndani ya miaka 3. Isaya hajakataa, alitii. Wakati Isaya anatoa unabii wa kuzaliwa Bwana Yesu, kufa, kufufuka, kila kitu, mateso, lakini anakwenda kupewa adhabu. Kwa sababu kipindi hiki waweza ukapitia kwenye adhabu fulani, usihisi Mungu amekuacha. Ndio maana leo anakuambia mpelekee hoja zako. Ng'ombe anajua kibanda ambako anakwenda kurudi, na punda anamjua bwana wake. Je, sisi ambao ni Israeli, anasema hatufikiri. Sasa sisi leo tunataka tupeleke hoja zetu kwake yeye, ameturuhusu. Kuna mtu mwingine anaitwa Mika. Utasoma mwenyewe Mika 1 mstari wa 8. Mika huyu na Isaya alikuwa ni kama mtu na mwanafunzi wake, au tunaweza tukasema waliambatana, mtu na kuhani wake. Isaya alikuwa ni kuhani wa Mika. Yale yale aliyopitia Isaya na Mika naye aliwahi kuambiwa vua nguo. Haijatajwa ni muda gani, lakini Bwana alimwambia Mika, ukitaka kunitumikia vua nguo, tembea bila nguo. Biblia haijasema ni muda gani ambao Mika alitembea bila nguo. Yamkini ukapitia yale ambayo wanapitia makuhani wako, usione jambo la ajabu. Cha msingi hapo ni imani, ni kusimama kwenye imani yako. Kuna watu wanaogopa vitu vidogo vidogo, akisikia maneno naacha huduma, akiambiwa hivi naacha hiki. Ukisusa wewe hata ng'ombe kakushinda. Ng'ombe ana akili? Ng'ombe ana akili? Ana akili, hana utashi. Kati ya utashi na akili kipi ambacho anacho? Ana akili lakini hana utashi, si ndio? Kwa hiyo Mungu wakati anamwambia Isaya aandike haya maneno, hiki kitabu kiliandikwa na Isaya mwenyewe. Wakati anamwambia, nimekwambia Isaya aliandika hiki kitabu kwa miaka 58. Anaandika, we tatizo lako lina muda gani? Shida yako ina muda gani? Ombi lako lina muda gani? Muda mfupi tu tumekasirika, tumeanguka chini, tunasusa, nasema hawezi, mbona hatusikii? Sio hatusikii. Nilikwambia Ezekiel aliandika kitabu cha Ezekiel kwa muda wa miaka 40, bado anaandika kitabu. Na sisi katika imani Katika mapito tunayopita tunaandika kitabu katika ulimwengu wa roho. Hivi vitu vyote tunavyopitia na mambo ambayo tunavuka na mambo ambayo tunayaona, tunapoweza kuyashinda, tayari historia inaandikwa mbinguni kwamba huyu alipita sehemu fulani lakini alishinda. Lakini bado tunamuona Isaya analeta ujumbe mzito mwingine kwa ajili ya kumuinua Mungu wake na kumtukuza Mungu wake, pamoja na haya za uso, pamoja na shida zote, pamoja na matatizo yote, pamoja na aibu yote. Nilikuwa najiuliza kwa nini Isaya alikubali kutembea bila nguo? Hakuona haya? Hakuona aibu? Tena alikuwa ni nabii, tena ni kuhani, lakini ni uhalisia. Anasema hivi nilivyo, jamani msinione hivi, ni kwa neema tu. Sasa pale ilitakiwa twende tukamshuhudie kwamba yupo Yesu anayeweza, kwa sababu pale hamtaji sana, inaonekana bado, lakini yamkini wenzetu washaenda wengine. Wote ni mwili wa Kristo. Kitu kikubwa tupendane, tuache mawazo mabaya, tuwaze kumwazia mtu kitu kibaya. Mtu ananuna tu toka asubuhi mpaka jioni, akiulizwa, nimekunywa maji ya chooni, nimekunywa maji ya chooni, fulani kaniudhi. Sasa fulani akikuudhi ndio amekuudhi dunia nzima. Kwa hiyo na Yesu amekuudhi, humpendi, humtaki, unamwona hafai. Yeye ndio aliyewaumba hawa watu. Hivi hujawahi kutembea mikoani huko ukaenda porini huko ukaona vidudu vingine mpaka unajiuliza, hivi huyu Mungu hivi vidudu vingine aliviweka vya nini? Vina thamani gani? Vina kazi gani? Lakini yeye aliviweka kwa sababu ya kuujaza ulimwengu. Yeye mwenyewe anaona kama ni mapambo kwenye maisha yake, yeye anaona ni mapambo. Angalia ukimwona kunguni nyumbani kwako utakavyohangaika. Yeye kamuumba, lakini wewe utamsakanya huyo, pasua, uamini, fanya nini, fanya nini mpaka usaga saga kabisa. Tunashikwa mpaka na hasira. Hawafugiki, lakini tutaki wale damu yetu, lakini hebu angalia tunavyokasirika. Mbu tu, kwani kilichomuua Nimrod nini? Si hasira? Kwamba sasa mbu kaniingia puani, nifanyeje? Kajibamiza, bamiza, bamiza mpaka anakufa, kajipasua. Hizo ndio hasira za watu ambao bado tutashindwa kwenda kuhojiana na Mungu. Tutashindwa kwenda kusemezana naye. Shetani mjanja, zipo baraka alizozifunga. Huyu kijana hakujua kwamba zipo baraka zake zimewekwa mahali. Ataishi kama mtu anayefanya kazi. Anasema mnaona chumbani kwangu, anaonyesha kuna kitanda, kuna kabati, dressing table, sijui nini, vimeenea pale. Anasema watu wameniletea, wameipangia chumba, sijui ni chumba au ni nyumba, wameniletea na vitu. Anasema naishi kama mtoto wa mfalme. Kuna mahali Mungu anataka tuishi, kuna sehemu ambayo anataka tuishi, lakini sisi tunakuwa wagumu, hatutaki. Sisi tunataka tuishi kama tunavyotaka sisi. Kiambiwa fanya hivi, fanya hivi, unasema mimi sitaki, mimi najua, mimi nitafanya hivi maana mimi naelewa sana. Yaani mimi muelewa sana. Mimi yani mimi, yani mimi, sio yani yani. Tushuke, tunyenyekee. Zipo baraka nyingi. Yaani yeye anatafuta mtu wa kumpa hizo baraka, hajampata. Yamkini amempata, wapo hapa waliopewa. Tuendelee. Tukisoma Isaya 43 mstari 40 mstari wa ngapi? Wa 30, mmoja asome. Yeah.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Hata vijana
Watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
ukisoma katika Isaya 43:26 anasema, tumetoka kwenye kuhojiana Anasema eleza mambo yako. Eleza mambo yako. Hawa vijana waeleze mambo yao, hawataki kueleza mambo yao, wanataka wanungunike, wanataka walalamike, wanataka mimi na nguvu naweza kupiga mtu nikapasua, nikapasua, nikapasua. Anasema vijana, elezeni shida zenu. Una tatizo gani? Kwa nini usitoke? Kwa nini usiinuliwe? Kwa nini usibarikiwe? Pana shida gani hapa? Wavivu kueleza mambo yao mbele za Bwana. Wanataka washindane kwa nguvu.
Na sisi watu wazima tunatumia nguvu nyingi kulaani. Ni afadhali unyamaze kimya, maana ukisema linatokea baya kweli. Jana nikamwona Waziri Biteko kwenye TV, nadhani wengine waliona, anamsifia Askofu Bagonza. Jamani, wangapi waliona? Anamsifia, anasema huyu ni askofu wangu, mimi ni waziri, hata kama angekuweje siwezi kueleza kitu kingine chochote kibaya juu yake, nitalanika, maanake huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana, siwezi kusema jambo lolote pamoja na uwaziri wangu. Nilishangaa sana, niliangalia nikasema ninajifunza kitu.
Amen.
Anasema ni mpako wa mafuta ya Bwana huwa hawaguswi hawa. Ukiwagusa unaondoka. Na hivyo hajatamka lolote. Akitamka unaondoka, akisema lolote. Ndio maana kiongozi yoyote kuhani hatakiwi kuwa na hasira. Ukiwa na hasira utamaliza watu. Neno la Bwana halianguki bure. Wamepewa dhamana. Unaweza ukasikia watu wanaongea wanafanya nini, unanyamaza kimya, unakwenda kulia huko, ukimaliza unamwambia Bwana Yesu warehemu. Maana nikitamka inakuwa. Nilimshangaa sana yule waziri. Aliongea. Alisema hatuna ujanja. Kwa watumishi wa Mungu hatuna ujanja. Akamsifia baba, tena anavyoongea mpaka anapiga piga na kuinama kuonyesha. Hebu angalia, waziri. Ni waziri ni nani? Waziri wa nini? Naibu waziri. Naibu waziri. Unapewa kibali. Vijana hasa nyinyi wenye nguvu, mnaambiwa nyinyi ndio vijana wenye nguvu. Unapeleka wapi? Ninaposema vijana mimi najumlisha vijana na mabinti wote ni vijana. Sitatofautisha huyu binti, huyu kijana, huyu nani. Tuliona Jumapili. Jumapili kuna roho fulani ilitaka ijiinue kwa watu, lakini ilishindwa. Kwa sababu nilikwambia kwamba nawapenda sana wamama wenzangu, wale ambao wako welfare, hawatikisiki, hawababaiki, hawafanyi nini, wanakuambia sisi tuko na mama yetu, lolote itakalokuwa naliwe. Wangapi washapata matatizo mengi? JP Makrina yule pale kapatia ulemavu, lakini akasema ndugu zake wakamwambia uondoke kanisa gani? Akasema siondoki. JP Glory aliwahi kuugua, ndugu zake wakaja kumbeba, kama huachi welfare sisi tunakuacha. Akasema namniache. Yuko hoi bin Taban, hajui mtu anaingia wala anayetoka, lakini ana uwezo wa kusema mimi hamnibebi kunipeleka kanisa la aina yoyote, mimi kanisani kwangu nakujua ni welfare. JP Ndunguru juzi juzi hapa akapata tatizo. Ulienda kwenye kanisa lingine? Ulisemaje? Tabakia welfare. Na tulisikia kwenye ushuhuda amepata ajali mara tatu. Mara ya pili tulikuwa wote tunaenda kumwangalia mtu, hatujaanzisha hata huduma. Watu wanakuonaga we mgeni ulikuja jana. Hatujaanzisha huduma, tulikuwa tunaenda kufanya huduma kwa mtu. Yule baba alikuwa ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Napenda sana mifano kwa sababu naona wengi wanasinzia. Kwa hiyo ninapotoa neno na mifano kidogo linasaidia. Haleluya. Amina. Amina. Yule baba alikuwa ni mwenyekiti Kawe wa serikali za mitaa. Sasa kuna mtu alikwenda kujenga, alivyoenda kujenga, alikwenda kujenga kwenye kiwanja cha mtu. Yeye ikabidi asimamie lile swala kwamba kwa nini umejenga kwenye kiwanja cha mtu? Akasema hakuna wa kunipinga, hakuna kuzuia, mimi ni mtu mkubwa, babangu ni mtu mkubwa sana katika Tanzania hii. Sio rahisi, lakini babangu ni mtu mkubwa sana. Nimekwambia kuna watu wanajivunia wazazi wao, wanajivunia ndugu zao. Wewe unashindwa kujivunia na kanisa lako, ukasema mimi kanisa langu ndio mdhamini wangu mkubwa kabisa, wa kwanza ni kanisa langu ndio mdhamini wangu kwa jambo lolote linalokwenda kutokea, ninaliamini kanisa langu. Sasa kama kanisa linakuamini wewe mwenyewe hujiamini, inakuwaje? Basi tukapata taarifa, yule baba kesi ikaenda mahakamani. Kwenda kesi mahakamani, yule kijana Mwenye ndugu yake ana uwezo. Nataka nikwambie kuna vitu vingine hujajua tuwe ni nani. Yule alivyoenda mahakamani akamwambia mheshimiwa, unanijua mimi ni mtoto wa nani? Sema tunakujua ni mtoto mwanajeshi nani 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 nani. Anasema haya, hukumu sasa. Kitu ninachotaka hukumu sio huyu anayedai, muhukumu huyu aliyesema kwamba ili eneo ni la kwake. Yule baba kipindi kile alikuwa na miaka kwenye 70 mzee dunia. Kwenye 70 hiyo kipindi kile. Alivyoenda mahakamani yule baba kahukumiwa, mwenyekiti kahukumiwa miaka 6 jela. Kwa sababu amempendelea yule, amesema yule kijana hana haki. Mwenye haki wao wanasema mwenye haki ni yule mtoto wa fulani. Yaani wewe ungejijua kama ni mtoto wa fulani, usingekuwa unahangaika na kununa nuna, usingekuwa unahangaika mimi nimekwazwa, mimi nimeumizwa, mimi nahama nahama nahama. Unaposema nahama hujijui na utapata mtetezi. Mtetezi wako yuko wapi? Mtetezi wako yuko wapi? Ni nani? Bwana Yesu mwenyewe ndio mdhamini wako. Yule baba akaondoka. Niko magengeni naenda kununua mboga. Kipindi hicho watu walikuwa wanajaa, ukifungua mlango saa 12 watu wamejaa. Kwa hiyo nikaa naenda gengeni, nikaambia watu ngoja kwanza niwaacheni niende gengeni nikanunue mboga, niwaache hapa wanapika alafu nianze kuhudumia. Nafika pale naona simu inapigwa. Simu napokea, naona halo halo, alikuwa anaitwa mke wake, alikuwa anaitwa Salama. Akaniambia mama yangu, naambia nani mkweo kafungwa miaka 6. Nitaka kudondoka pale. Kafungwa miaka 6. Kafungwa kwa sababu gani? Anasema yeye kwa nini kamgusa yule mtoto wa mkubwa? Mwenye kesi kaachiwa. Yaani yule aliyekuwa anadai kaachiwa kwa sababu hajasema, ila huyu aliyehukumu miaka 6. Nasema hicho kitu hakiwezekani. Hujajijua wewe ni nani? Hujajijua wewe ni nani wewe? Ungejitambua wewe ungekaa vizuri. Hivi nataka nikuulize swali. Hivi yule mama yako hata kama ni mlevi unamtukanaga? Unamsemaga vibaya? Anafanya mambo mangapi ambayo wewe upendi, unajisikia haya? Lakini unasemaje? Sana leo mpaka anadondosha na nguo. Unakujaga kututangazia hapa, jamani natoa ushuhuda mamangu mlevi anadondoshaga nguo. Unasemaga hivyo? Kwa nini mama yako wa kiroho usimtunze? Watu wakamuona wakasema sio kumtunza, kumnunulia nguo. Kwa maneno mazuri, kumsimulia kuhani wako yukoje, ana viwango gani, hata vile ambavyo huvioni, hebu simulia kusudi watu wengine wapate kupona.
Amen. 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 Amen.
Kuna watu wana matatizo mitaani kushinda ya kwako, lakini hawajui waende wapi. Tumeelewana? Basi nikampigia simu, kamwambia GP Melania tuondoke. Wakati sio GP, mbia Melania tuondoke. Twende wapi? Twende Kawe. Tukaondoka tunaenda Kawe, tukampigia simu, tukakutana, tukaondoka tukaenda huko. Njiani lilitoka gari, lilikuwa gari Lilitoka gari huko likaja mpaka pale aliposimama likamzoa ye. Mimi nilijua amevunjika miguu, nilisikia kitu kimefanya hata. Tukabakia tumejishika tena, tuko wanawake watupu. Sasa tunafanyeje? Tulikuwa tunarudi Tulikuwa tunarudi kutoka kumwangalia. Unaona, vita vingine wewe huwezi ukavijua, vita vinaandaliwa. Kwa nini tumeenda kule wakati tumeenda kuongea na yule baba wakati amehukumiwa miaka 6? Tulienda kumfariji mke wake, tukamwambia tunaingia kwenye maombi. Muda huo huo nikasema naenda gengeni, naenda kununua mboga, lakini sili, nafunga, naingia kwenye maombi, tumuombe huyu baba. Tukaja hapa nikasema jamani, tunafunga siku 7, hamna kula, lakini ni kunywa tu. Tuliruhusu pipi. Tukaingia kwenye maombi kumwombea yule baba. Ninazungumzia ushuhuda, sio unamtangaza, ushuhuda, na ameshakuwa marehemu yule baba. Basi tukaingia kwenye maombi. Maombi ya namna hii yanawaka moto, pana nguvu fulani sio kwa ya kawaida, ya kawaida. Huyu sasa tumempeleka Muhimbili, ni stafu pale, lakini wakaanza kumringia ringia kana kwamba hawamjui. Ili niuma roho sana. Kumbe Mungu alikuwa anataka tusimame kwenye zamu yetu. Imefika saa 7 tunaambiwa rudini nyumbani, hamruhusiwi kukaa hapa. Saa 7 ya usiku tunarudi, yeye kawekwa wodini.
Tukaungaunga magari hivyo hivyo, yani utafikiri tulitembea, utafikiri wanga, mpaka tunafika hapa sijui saa 8 usiku. Tunaanza kuwaelezea, jamani, tulikuwa tumeenda njiani ikatukuta hili na hili na mwenzetu yuko hospitalini. Asubuhi tukajihimu kwenda kumwangalia hospitalini. Tukamkuta wamemfanyia uchunguzi wa kuangalia ni mifupa ni nini, sitaki kuelezea sana. Lakini nataka nikwambie hivi, yale maombi tuliyoomba siku 7 bila kula, mke wake akapatwa na akawekewa mpaka drip. Huo mfungo mke wake mpaka akawekewa drip. Humu ndani wanawekeana drip wenyewe kwa wenyewe, wauguzi kwa wauguzi. Yule mama alikuwa ni principal Muhimbili, huyu naye alikuwa Muhimbili. Kwa hiyo wakawa wapo hapa wauguzi, daktari sijui alikuwepo daktari nani, madaktari wenyewe walikuwepo hapa. Wakaanza wenyewe kununua madripu, wanawekana madripu humu ndani. Watu hoi hata kunyanyuka hawezi. Usisikie wewe mfungwa siku 7 uli kitu chochote. Usisikie. Wengine wanakufaga. Basi baada ya pale tulivyofunga na kuomba, nikaenda kwa mama mmoja. Yeye alikuwa ni mtu mkubwa tu. Nikaenda nikamueleza, akamwambia nani wako? Akamwambia ndugu yangu. Una uhakika? Akamwambia kabisa. Ndugu yako kivipi? Nikaambia kamoa binti yangu. Alipokuja kumuona binti yako mwenyewe kakuzidi umri. Nikamwambia kwani hawezi kunizidi umri kama mtoto wa dadangu. Basi tukaenda pale, wakati akasema kata rufaa. Akatuelekeza namna ya kuandika barua, akaandika barua pale. Nikasema ngoja niandike mwenyewe. Nielezeni niandike mwenyewe. Kaandika kwa mkono. Nikamwambia nenda kapeleke kwa fulani, tukaenda kapeleka. Peleka, akasema jamani huyu mtu amekata rufaa. Kwa hiyo kesho waje hapa kwa ajili ya kukata rufaa kwa ajili ya kesi. Kesi ilikuwa mahakama kuu. Nimeenda pale, yule baba ananiona. Kwanza kabla hapo nilienda Ukonga kwenda kumuona. Nimeenda kumuona ndani, nikaanza kuangua kilio. Wale maaskari wakasema mtabadilishana. Utaingia wewe atoke. Si uweze, nikasema sitakuja tena kumuona. Basi tumetoka pale tumerudi nyumbani, kesi ile ikaanza. Nikaenda kule mahakama kuu nikaitwa. Yule baba alivyoniona akasema natoka. Akasema nini? Natoka. Anawaambia pale na watu wanasikia. Mahakimu na majaji anasema mimi leo na mama yangu amekuja. Mama yangu amekuja, natoka. Mama yangu amekuja, natoka. Natoka.
Yes.
Basi unaingia pale, unaingia koti, anasema siingie mke wangu, aingie mama. Naenda pale mimi na shandarize ramashikaraka bashantara buya kama mama kimoyo moyo lindarabashaka. Mara tokeni nje, tunatoka nje. Kakaeni, tunabadilishwa chumba. Mahakama siku hiyo ilifungwa saa 2 ya usiku. Muda wote ni kuingizwa chumba hiki anatoka, anaingiza chumba hiki anatoka, anaingizwa chumba hiki, mnapumzika kidogo anatoka. Mke wake mpaka anasema mama nakuonea huruma mama yangu. Kaambia usinionee huruma, hii ndio kazi ambayo Bwana ametupa tuifanye.
Amen.
Mpaka saa 2 usiku watu wote wameshaondoka. Akasema huyu ataondoka na gari ndogo, Kalandinga lishabeba watu wameenda kule. Wakasema huyu atabebwa na gari ndogo. Sasa kuna mtu mmoja akanitania. Akanambia, mbona unahangaika sana, wewe ndio mke wake? Nikisema yeye, kwani kuna ubaya gani? Nachotaka si atoke. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akamtumia mtu ukatoka kwenye eneo baya na Mungu akawashangaza watu, kwa sababu nimekwambia imani ni hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana kwa macho.
Amen.
Hata vinavyokuambia imani, imani yako, omba jambo kubwa, omba jambo gumu usilolijua.
Yes.
Wewe unasema oh, mimi naomba nile ubwabwa, sijala ubwabwa siku nyingi.
Amen.
Hayo sio maombi. Oh, mimi naomba sina nguo, nikienda kanisani pale huna nguo, kwani hujavaa nguo unawanga wewe? Kuna mambo ya kuomba, mambo makubwa magumu ambayo shetani akisikia anatetemeka, anatetemeka.
Amen. Yes.
Mpaka jioni ninaitwa pale, wakaanza kuongea, wakaanza kuongea. Mimi naambia ongeeni kama mnaongea Kifaransa, mnaongea kinini, mimi don't care. Ninachotaka leo Mungu wangu apate kuonekana mahali hapa, ni Mungu wa namna gani, ana uwezo gani.